Majina yangu naitwa Conqueror Duncan na tumekuwa na program tofauti tofauti, na leo hii nataka nikushirikishe jambo moja muhimu sana ambalo ninaamini bila shaka kwa wewe mtumishi wa Mungu pamoja na wewe kijana ambaye natamani kumtumikia Mungu itaweza kukupa mwangaza zaidi na kuweza kusaidia kuwa na upana zaidi wa kufanya huduma, hasa zaidi katika maeneo mengi ambayo hayajafikiwa na Injili. Tumekuwa tukiandaa documentaries kadhaa na ambazo zimekuwa baraka sana. Tumekuwa tukifanya huduma katika maeneo tofauti tofauti vijijini na hasa ndani ambako mara nyingi watu wengi huwa wanasita kwenda kufanya huduma. Inahitaji zaidi moyo wa utumishi ili kuweza kumtumikia Mungu katika namna hiyo. Na mahali ambapo utahitaji kutoa gharama zako nyingi, kutoa muda wako, kutoa fedha, kutoa ujuzi na vipawa na karama ambazo Mungu amekujalia kuweza kuwafikia watu wa Mungu katika mazingira haya. Na safari hii nataka tuweze kwenda Bagamoyo, na kwa wale ambao hawafahamu mazingira halisi, nafikiri wanaweza kupata picha kidogo angalau kukupa mwangaza wa namna gani ambavyo wanaweza kufanya huduma katika maeneo haya. Kutana na mchungaji kiongozi hapa, Pastor Edmund Mbwaga wa kanisa la EAGT KAMCC, anaita Kerege Amani Missionary Christian Center. Ni sehemu ambayo pamekuwa na mambo mengi, changamoto kadhaa, lakini pia na vitu vingine ambavyo nafikiri vinaweza vikakupa dira na mwangaza kwa wewe ambaye pengine huenda ungeguswa kushiriki huduma hii na ushirika huu ili kuweza kujenga ufalme wa Mungu. Karibu tuweze kumsikiliza na kuona pia mazingira na namna ambavyo unaweza ukapata uzoefu katika kumtumikia Mungu, na hasa zaidi kwa wale wa missionary.
Kanisa hili nimelianza tarehe 23 mwezi wa 7 2023, nikiwa nimeitikia wito wa kichungaji, nikiwa natokea Mafinga, mji wa Mafinga pale kuja hapa Bagamoyo. Na tunamshukuru Mungu tangu tumeanza kanisa hili mpaka sasa tuna washirika 40 sasa, na kama mnavyoona jengo hapa ndipo mahali ambapo tunaabudia, kama unavyopaona ndipo tunapoabudia mahali hapa. Pana uwezo wa kubeba watu 150, lakini pia ukiangalia pembeni kidogo pana jengo. Pana jengo kama mnavyoliona jengo letu hili linazunguka, ndio tuko kwenye ujenzi, na huku kwetu ni joto, kwa tunaanza na nguzo na baadaye tutapaua, patafaa kwa kuabudia kwa kuanzia. Changamoto ya kwanza katika huduma hapa Bagamoyo, moja kabisa ni changamoto ya kupata washirika ambao sio wakazi. Tunafanya huduma kufikia watu kwa Injili, lakini watu wanakaa kwa muda mfupi wanaondoka. Kama mnavyoona eneo letu lina nyumba ndogo ndogo, watu wanahamia wanaondoka, wengine wanakuja na kadhalika. Lakini changamoto ya pili, hali ni duni sana ya maisha hapa Bagamoyo. Watu wana hali duni, watu wengine hawana ajira kabisa, wengine wanategemea vibarua vya siku. Kwa hiyo hali ya uchumi pia inakuwa ngumu katika uendeshaji wa huduma kwa ujumla wake. Na hata kazi mnayoiona hiyo ya jengo pia washirika wanahusika kwa sehemu, lakini pia nimekuwa nikitegemea michango mingi kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wanatoka kwenye mikoa mbalimbali na ambao pia wakati fulani kama mchungaji nimewafikia kwa Injili. Kwa hiyo tunapata hiyo changamoto kubwa ya kuwafikia wakazi wa huko. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wainjilisti, nawakaribisha walimu, nawakaribisha mitume, nawakaribisha manabii wa Bwana. Tuungane pamoja tufanye kazi ya Mungu mahali hapa. Nitafurahi sana nikipata mwaliko kutoka mwaliko wenu kuja huku kutufikia kwa ajili ya Injili, na sisi tutawapokea, tutawaonyesha maeneo mengi na tutaweza kufanya kazi ya Injili ili mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma iweze kutendeka.
DMark Media, the nation's hope. Na kama ulivyoweza kuona katika video fupi ambayo ilikuwa ikizungumzia zaidi mazingira halisi na utumishi katika eneo la Bagamoyo. Wewe ambaye unasikia moyo, unasikia mzigo kuweza kumtumikia Mungu, ni mazingira ambayo yanahitaji zaidi neno la Mungu, yanahitaji zaidi msaada wa kimungu. Ni muhimu sana kuweza kuchukua nafasi hii, kuitumia nafasi hii vizuri ili uweze kuwa na kitu cha kufanya katika ufalme wa Mungu. Lakini pia tumekuwa na maeneo mengi pia ya kuenda, na Mungu alipotuwezesha tumeweza kufanya. Asante sana pia kwa wale wote ambao wanatoa support yao kuhakikisha kwamba tunapata uwezo, tunapata uwezeshwaji wa kuweza kufikia maeneo ambayo ni vigumu kufikia. Maeneo mengine ni mbali zaidi, hali ya hewa ni changamoto na upatikanaji wa huduma za jamii ni mgumu, lakini pia Mungu ametusaidia na wale watu ambao ameweza kuwainua na kuwagusa kusimama pamoja nasi katika huduma hii imekuwa ni baraka sana. Niweze kuwatia moyo ya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi na hatuweza kuwaacha wala kupungukia katika chochote mnachokifanya, maadamu kwamba kitu chochote unachokifanya, mambo yako yote unayofanya unafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu anakuwa na share katika kile kitu unachokifanya. Bila shaka uwe na uhakika ya kwamba unamkopesha Mungu na Mungu atakuja kubarikia wewe na uzao wako. God bless you. See you next time.